Mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha elimu. Na leo Simamia TV imebisha hodi katika shule ya sekondari Kibimba, shule ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya Ngara. Lengo kubwa kuja kuzungumza na wanafunzi katika mahafali ambayo wanafanya leo. Tangu shule hii kuanzishwa mwaka 2006 hadi leo mwaka 2021 ni mahafali ya 12. Kumbuka mahafali ya kwanza ilifanyika mwaka 2010. Mara baada ya kuwa imefanyika pale, sasa ikiwa ni mwendelezo. Tunataka kujua tu hawa wahitimu wanaohitimu kwa siku ya leo wamejipanga vipi kuelekea katika mazingira yao ya nyumbani mara baada ya kuwa wamefanya mitihani yao. Mambo vipi?
Shwari, shikamoo.
Unaitwa nani?
Naitwa Elias Ndegea.
Elias, wewe ni mhitimu wa kidato cha nne kwa siku ya leo, unajisikiaje kwanza?
Kikweli najisikia vizuri, najisikia raha kama nilivyokuwa nimesherehekea na wenzangu.
Unawaambia nini sasa wale ambao wanakutazama hivi sasa kuelekea katika maandalizi yako ya mitihani ya kuhitimu kidato cha nne?
Ya moja kabisa napenda niwaambie kwamba mimi nimejiandaa vizuri kuhusu mtihani wa kumaliza kidato changu cha nne. Pia natoa ushauri wangu kwa hao ambao wana watoto walioko chini kuanzia form 3 kurudi mpaka darasa la kwanza, wawape moyo ili na wao waweze kufaulu mitihani yao.
Mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Naitwa Jovina Romani.
Jovina, unahitimu kwa siku ya leo, unajisikiaje kwanza?
Najisikia vizuri.
Neno lako kwa wazazi ambao wamehakikisha kwamba umependeza kama ambavyo unaonekana.
Nashukuru wazazi kwa kututolea michango yote ya sherehe na ninawashukuru waendelee kutusaidia kwa tunatolea michango ya sherehe.
Unawaambia nini sasa watazamaji wa Simamia TV wanaokutazama kwa hivi sasa kuelekea katika mitihani yenu ambayo itaanza mwezi wa 11?
Tumejiandaa vizuri kwa huu mtihani wa mwezi wa 11. Tunashukuru Mungu aendelee kutujalia.
Pengine sasa kama kuna changamoto nafikiri ni zipi ambazo zinawakabili katika shule hii?
Changamoto zinazotukabili ni ukosefu wa vifaa vya kujifunzia
Kama nini?
kama vitabu na madarasa ya kusomea.
Unaiambia nini sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaokusikiliza na kukutazama kupitia Simamia TV kuhusiana na changamoto hizo ambazo zinawakabili katika shule hii?
Ningependa kuomba serikali ingetusaidia kwa kututatulia matatizo kama haya ukosefu wa madarasa na kututolea michango ya kujenga madarasa.
Bana, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Jafet Philbert.
Unajisikiaje kuhitimu kwa siku ya leo?
Mimi najisikia vizuri kabisa, maana ni wengi waliotamani kuhitimu lakini hawakufanikiwa.
Unawaambia nini sasa wazazi ambao wamehakikisha kwamba umesoma mpaka leo ukafikia siku yako ya mwisho kuhitimu kidato cha nne?
Yaani wazazi wangu nawahakikishia kwamba gharama zao walizozitoa haziendi bure, nazilipa kwa matokeo, sina cha kuwalipa kingine.
Unapenda masomo gani hasa?
Mimi napenda masomo ya hati kwa sababu napenda kuwa mwanasiasa.
Unapenda kuwa mwanasiasa?
Yes, mimi napenda kuwa mwanasiasa.
Unapenda kuwa kiongozi?
Yes.
Unapenda kuwa kiongozi yupi katika nchi hii ya Tanzania?
Kwa sababu tunaenda kwa interval, kwa kutokana na umri wangu mimi napenda niwe rais, lakini napenda kuanza na siasa ndogo ndogo kama vile udiwani, ubunge, baadaye tena nije kumalizia huko mbeleni.
Neno lako sasa kwa wale wanaokutazama kwa hivi sasa kupitia Simamia TV ni lipi kuelekea katika mitihani yenu ya kuhitimu kidato cha nne?
Mtihani la kuambia tu ni kwamba sisi tumejipanga vizuri. Mitihani ni ya kawaida, mitihani ni ya kila siku. Sisi tumejipanga vizuri tu kuhakikisha kwamba tunafaulu. Pia na kama kuna na wanafunzi wenzangu pia ambao wako kidato cha nne kama mimi, wajiandae vizuri kwa ajili ya kufaulu tu mtihani. Wasome kwa bidii, maana mtihani pia unaweza ukaja vibaya ukaja vizuri. Kwa hiyo wazidi kujipanga vizuri tu.
Nikushukuru sana.
Asante.
Asante. Huyo ni mmoja wa wanafunzi wanaosoma katika shule ya sekondari Kibimba akijaribu kusema kwamba haogopi na anawaambia kwamba atafanya vizuri. Ninaye dada hapa, mambo?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Leni Sylvester Abel.
Umependeza sana, unajisikiaje kwa mahafali ya leo?
Najisikia furaha kubwa.
Na unawaambia nini sasa wazazi waliosababisha ukafika mpaka siku ya leo?
Nawashukuru sana kwa kunileta shuleni.
Nini neno lako sasa kuelekea katika siku yako ya mtihani ya kidato cha nne?
Nawaambia kwamba nimejipanga vizuri na nategemea matokeo mazuri sana.
Neno lako sasa kwa wale wasichana ambao wamekuwa wakikatisha masomo yao bila kumaliza elimu aidha ya misingi, elimu ya sekondari na hata vyuo ni lipi?
Ni changamoto tu wanaweza kutana nazo njiani, kwa mfano kama kubeba mimba kwa wasichana.
Nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Simamia TV, hao ni baadhi ya wanafunzi wa kidato cha nne wanaohitimu wanaofanya mahafali yao ya 12 katika shule hii ya Kibimba, wakijaribu kutoa ya kwao machache tu waliokuwa nayo katika siku hii ya mahafali. Langu jina ni Vedastus Gunda, nyuma ya kamera yupo Nuru Daniel kuhakikisha kwamba yote haya yanakujia kupitia Simamia TV. Asante na endelea kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea.